Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye bado anatupa pumzi na afya kuweza kuendeleza mambo yetu hususan katika gurudumu zima hili la ilmu. Tunaendelea na darasa yetu ya hadithi ambayo tunatumia kitabu cha Riyadhu Salihin, na sasa hivi tuko katika babu sidqi. Katika mlango huu kuna hadithi takriban tano, na hii ni hadithi ya tano, ziko kama sita hivi. Hadithi ya tano ndio ambayo tunaanza nayo leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-khamis an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Imepokewa kutoka kwa Abu Huraira, Mwenyezi Mungu amuwe radhi, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ghaza nabiyyun min al-anbiya, alipigana mtume miongoni mwa mitume, salawatullahi wasalamuhu alaihim, rehma ya Mwenyezi Mungu na amani yake shuke juu yao hao anbiya. Faqala liqaumi, akawaambia jamaa zake huyo mtume miongoni mwa mitume wake, la yatba'anni rajulun malaka bud'a imra'atin wa huwa yuridu an yabniya biha wa lamma yabni biha, asinifuate mimi mtu ambaye amemiliki tupu ya mwanamke naye anataka ni kuingilia, kwa maana kufanya jimai na mkewe, lakini hajafanya. Maana yake ni mtu ameoa jana, ameoa leo asubuhi, kisha jioni kuna jihadi. Ameoa jana, leo kuna jihadi. Asinifuate mtu wa namna hiyo, amemiliki tupu ya mwanamke, anataka kufanya watii na hajafanya. Wala ahadun bana buyutan lam yarfa suqufaha, wala mtu ambaye amejenga nyumba lakini hajanyanyua paa zake. Wala ahadun ishtara ghanaman au halifatin, au mtu ambaye amenunua mbuzi au amenunua ngamia wenye mimba, wa huwa yantadhiru auladaha, na yeye anasubiria watoto wa wanyama hao. Kwa maana ya kwamba hivi ni vitu ambavyo vinamshughulisha sana mtu, sawa eh? Ni vitu ambavyo mtu vinamshughulisha kiasi kwamba hata akienda mtu huyu hatakuwa na ufanisi katika jihadi hiyo na katika mambo mengine. Mtu anafikiria mke wangu mpya kabisa ndo nimemuoa jana, sijui nikifa huku itakuwaje, nitakuwa nimekufa bila sijamuonja. Kwa hiyo hata kujitoa mbele mbele kule sio rahisi. Kwanza usimtegemee mtu huyo kufanya mubaraza ile kutoka mtu na mtu ile, kwanza sio rahisi mtu huyu kutoka. Lakini na hata hiyo vita ikishikamana, hii itakuwa kazi yake ni kukaa nyuma ya mgongo wa mwenzake, nyuma ya mgongo wa mwenzake kiujanja ujanja, ili vita iishe, ili hali yeye hajapatikana na adui, akiogopea akipatikana na adui kwenda ikawa hasara kwake. Ama ndio huyo mwingine amejenga nyumba hajaipaua, kwamba sasa hapa itakuwaje, mimi nikifa hapa nyumba yangu nitakuwa ndo nimeiacha pale, Hujapaua, sawa eh? Au mtu ambaye amenunua ng'ombe au mbuzi au amenunua kama ni hao ngamia, tena wana mimba, huyu mwezi ujao tu anazaa huyu, huyu na huyu watazaa kufuatana hawa, huyu na huyu. Mtu akiwa na wanyama waliokuwa katika hatua hiyo hataki kuondoka hata hapa na hapo.
Sasa ikitokea ameondoka, safari yenyewe ni ya jihadi? Hapana, hatakuwa na ufanisi huo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataa hawa, akasema wasinifuate. Faghaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mtume huyo anayemzungumzia mtume akapigana. Fadana minal qaryati salata al-asri au qariban min dhalika, basi akakurubia katika kijiji sala ya alasri au karibu ya hapo. Faqala lishamsi, akaliambia jua, innaki maamura wa ana maamurun, wewe ni mwenye kuamrishwa na mimi pia nimeamrishwa. Allahumma hbisha alaina, e Mola wangu haki lizuie, lisizame, lizuie juu yetu. Fahubisat hatta fataha Allahu alayhi, jua likazuiliwa mpaka akaleta ushindi Mwenyezi Mungu juu ya mtume huyo. Kwa maana ya kwamba watu wanasema nyama ya usiku hainoni, na kweli jambo la usiku linakuwa sio halina ufanisi mzuri. Naweza kushangaa mnapigana wenyewe kwa wenyewe, hamjuani. Sasa akamwomba Mwenyezi Mungu tufanye jambo ili hali tuonana bado, kweli akalizuia. Sasa fajamaa alghanaima, akazikusanya ghanima. Fajaat yani nar, ukaja moto. Litaakulaha falam tat'amha, kumekuja kama ishara ya moto kwenye zile ghanima zote zilizokusanywa, kama utakakuja kuzila alafu kisha ukaondoka. Faqal, akasema mtume huyo, inna fikum ghulula, pana ghushi hapa imefanyika, kuna hadaa imefanyika, kuna khiana hapa ndani imefanyika. Falyubayini min kulli qabilatin rajulun, hebu na nipe bai'a katika kila kabila mtu mmoja aje aape, aje aseme kabisa kwamba mimi, sisi kabila letu. Manake nyinyi mtafanya vikao vyenu, mtaulizana huko, kisha atakuja mtu aje aniambie kwamba sisi tunajitakasha kama kwa niaba ya kabila. Falazikat yadu rajulin biyadi, ukashikana mkono wa mtu na mkono wake Mtume sallam. Faqala fikumul ghululu falyubayini kabilatuka, kuna ile khiana kwenu nyinyi, na nipe baya ya kabila lako. Falazikat yadu rajulaini au thalathatu biyadihi, ikashikana mikono ya watu wawili au watatu na mkono wake. Faqala fikumul ghulul fajau, basi mara wakaleta birasi mithla rasi bakara, wakaleta kichwa mfano wa kichwa cha ng'ombe, minadhahabi, cha dhahabu. Fawadaaha, wakakiweka pale. Maanake katika wale walioulizwa ulizwa alipatikana mmoja wao katika kabila lake, tukio lilikuwa ndo limefanyika. Kwa hiyo wakaamua kuleta ni kichwa kama kichwa cha ng'ombe, lakini ni cha dhahabu. Fawalaha, kakiweka pale. Fajaat nnaru faakalatha, moto ukaja ukaila ile ghanima. Kwa nini ikawa ni hivyo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumzia katika fadhila ambazo amepewa yeye tofauti na mitume wengine ni kwamba amehalalishiwa ghanima, na mitume mingine ilikuwa kwao ghanima sio halali. Mitume wengine walikuwa ghanima hailiwi. Kwa hiyo watu wakishapigana kama vile zinakusanywa mali zote sehemu moja, unakuja moto unazila. Na ndio maana moto huu ulipokuja haukuweza kuzila zile ghanima, kwa sababu kuna kitu hakipo, ule unataka usafishe chote, isije ikawa kuna mtu kuna kitu kakificha alafu anaenda kukitumia kwa matumizi yake ya kawaida. Haifai, kwa sababu haifai kutumia vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu atakwenda kula haramu bure. Kwa hiyo ikasitishwa pale. Sasa baadaye walipokirudisha wakakichanganya pale, moto ukaja ukafanya yake. Na wanatuambia falam tahilla alghanaimu li ahadin qablana, hazikuwa halali ghanima kwa mtu yeyote kabila yetu. Thumma ahalla Allahu lana alghanaima, kisha Mwenyezi Mungu akatuhalalishia ghanima. Lamma raa Dhafana wa ajzana, alipoona unyonge wetu na kushindwa kwetu. Fa ahallaha lana, akatuhalalishia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muttafaqun alayhi. Alhalifatu ni bifathi lhai almujama wa kasri llami hali jamu khalifa wa hiya naqatu lhamilu, ni ngamia ambaye ana mimba. Kwa hapa bado tunahimizwa na hadithi ipo katika mlango vile vile kuhusiana na ukweli. Kama umekuja umeficha kitu mbele za wenzio, huo ni uongo, maanake umefanya hiana. Hiana si ukweli. Na wakati unapotakiwa kusema labda ni nyinyi, labda ni nyinyi, ukaamua kukileta kile kitu ambacho kimedhaniwa, umesema ukweli hapo. Hivyo hadithi bado iko katika maudhui. Asadisu, hadithi ya sita, an Abi Khalid Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam albayani bilkhiyari ma lam yatafarraqa, wenye kuuziana wawili ni wenye kushikamana na khiari muda wa kutotengana, muda wa kutoepukana. Bana, kitabu changu hiki shilingi 500, na wewe ukatoa 500 ukanipa, na mimi nikachukua kitabu nikakukabidhi, kisha wewe ukawa uko hapo na mimi niko hapa, basi mimi na khiari kukurudishia kitabu chako unipe 500 yangu muda wowote, maadamu bado tuko hapa. Kadhaa wewe nawe unaweza kunirudishia 500 yako ili 500 yangu ili nikupe kitabu chako. Lakini asema Mtume, ma lam yatafarraqa fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wakisema ukweli katika kuuziana kwao kule na wakaweka wazi dalili mbalimbali, wakaweka ushahidi, watabarikiwa katika biashara yao hiyo. Wa in katama, na wakificha baadhi ya mambo, wakadhaba, na wakasema uongo, muhikati barakatu baihima, hufutwa baraka za biashara yao hiyo. Muttafaqun alayhi. Unauza bidhaa nyingine mbovu, nyingine safi, mbovu umeziweka ndani, umezificha, hapana baraka hapo. Lakini bwana samahani bwana, dagaa jana kulinyesha mvua niliwaondoa mapema, lakini kwa hiyo hapa bwana hawa hawajakauka vizuri, na ndio maana wamekatika katika vipande sana kama unavyowaona hivi. Basi sawa, kwa hiyo utanifanyaje? Basi badala ya kilo 5,000 nitakupa kwa kilo shilingi 4,000. Basi sawa, hamna neno. Lakini wewe ukaja ukachukua wale ukawatia ndani, ukachukua labda wengine wazuri kama kilo 1 3 ukaziweka hapo juu, bana shilingi 7,000 hiyo. Muhiqat barakatu baihima, hufutwa kabisa baraka za biashara namna hiyo. Kwa hiyo inakuwa ni hasara itakayokuwa inapatikana baada ya hapo. Muttafaqun alayh. Na hapa itakuwa ndio mwisho wa hadithi inayozungumzia habari ya ukweli katika kitabu hiki. Tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe kesho ili tuweze kusoma mlango mwingine na kuweza kustafidi katika kitabu chetu hiki. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.